Ni katika taasisi ya mafunzo ya matibabu ya Machakos ambapo shughuli za masomo zilitatizika kwa muda. Shughuli za masomo zilisitishwa kwa muda baada ya maafisa wa kampuni ya maji ya Machakos kufika na kufunga mabomba ya maji safi na yale ya taka.
What is of very, very major concern. We have no water supply here. The only thing that we have is sewage. They have disconnected our water. And even the college, they came and disconnected the water when we had a zero bill. And for the last 2 years, we don't have any water here.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya Machakos Wilfred Mbae, walichukua hatua ya kufunga mabomba hayo kutokana na malimbikizi ya madeni.
There are some complaints from customers that sometimes customers are overbilled, or rather they are billed on estimates. I wish to urge the residents that ukipata bili yako iko na shida, tafadhali tutembelee kwa ofisi zetu. We are now at Katoloni off Water Road, where we have our bulk water for no trash are.
Pia wafanyabiashara katika eneo la viwanda, yaani Machakos Industrial Area, wanalalamika kutokana na maji taka yanayopenya hadi kwenye mifereji ya maji safi na kuhatarisha maisha yao. Wafanyabiashara hao pamoja na wanafunzi wa taasisi hiyo wanasema uvundo unaotoka kwa maji taka unaathiri afya zao sawia na maeneo yao ya biashara.
Imekuwa imetusumbua kwa muda, imekaa almost 2 years, na last year tulikuwa na hiyo mambo ya cholera, na kuna watu watatu hivi walienda shughuli ya mambo ya sewerage, alafu imekuwa imeendelea sana within around industrial area. Ukizunguka hivi kila mtaro hivi ni sewerage.
Students. So hawa si wakulima, hawa ni wanafunzi. Tumekuja kusoma, tunataka tumalize masomo, tuende nyumbani tukiwa safe. Na hiyo shida ya maji tuangalie sana.
Kuhusu maji taka kuchanganyikana na maji safi, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya Machakos anasema tatizo hilo lilitokea baada ya mfumo wao wa kupitisha maji taka kuharibiwa na kampuni iliyokuwa inatengeneza barabara katika eneo hilo.
That we are facing a challenge along the KIE road that was laid recently by the Kura. So some of the tarmac found access into our system, and as a result there is a blockage. This we have received the report, we have done the relevant communication, and we are now waiting for the approval to cut the tarmac and repair the system to ensure that sewerage flows through the laid infrastructure.
Anthony Muthiani, Undugu TV.